Tarehe 7 mwezi wa kwanza 2016 nilimtuma mtoto wangu Catherine Kalebe Kithome kwa jirani yangu anaitwa Jennifer, na alipokuwa akirudi akakutana na jamaa mwingine shika na akamrape na akamuua. Tulienda tukaanza kumtafuta, tukaenda tukapata slippers na damu, tukaanza kutafuta mpaka tukaenda tukampata kwenye alibebwa akawekwa, kuangalia tukapata amekufa. Ndio watu walipigia polisi simu, wakakuja wakambeba wakampeleka mochari, akafanya upasuaji akapatikana kama amerepiwa. Kijana alishikwa akapelekwa Mutomo, akakaa akaletwa Kitui na tulisikia kama aliachiliwa hata hatukuitwa kotini. Mimi nalilia Matiang'i, Justice Madam Koome, mimi nataka haki ya mtoto wangu.
That our judiciary and ODPP office is in a total mess. Tunasema ODPP, wacha kuwa magistrate, wacha kuwa judge, peana kesi iende kotini, watu wapate justice from the voice of the judge or the magistrate. We have the case of 2016, mtoto ambaye alikuwa anaitwa Catherine, she was defiled miaka 9, defiled and killed by a neighbor, kijana ambaye anajulikana. DNA results zimetoka exactly matching the killer. As we are talking today, the magistrate, whoever was handling the case, that young man has been released. Wakisema nini? Lack of witness. Wazazi wa mtoto hawajaitwa kotini 4 good years. Tumeongea muda wa kutosha. It is action time. And we appeal to Mr. Haji. In the fear of Allah, speak for these people, act for these people who cannot talk. Matiang'i, I know you are a no-nonsense man. You need to crack your whip in Kitui County. Madam Koome, you understand the pain of a child. In Kitui, we cry for justice right from the courts to ODPP to the police.
Hizi cases za ubakaji, defilement, zimekuwa nyingi sana Kitui County. In fact ziko nyingi, hata ukienda prison ukiona statistics ziko nyingi sana. Nitaka kuhimiza hata hizi kesi wakati mwingine zinafanyiwa kwa chiefs. Machifu wana negotiate hizi cases katika maofisi yao. Hizi sio case ya kunegotiate kwa chief. This is a police case. Tafadhali machifu msinegotiate ile kangaroo court, hatutaki iendelee. Tusha witness hata juzi huko Lower Yatta kuna kijana alidefile msichana. So kitu ilifanywa na elders nyumbani, wakatoa ng'ombe mbili na 40,000, kitu kama hiyo tunataka ikomeshwe. It's a police case. Wakati mwingine polisi wakiprepare ile file vibaya, ile ushahidi itakosekana. Tushapoteza kesi nyingi katika koti yetu ya Kitui because kwa sababu ya lack of evidence. Polisi na ODPP waangalie, kwa maana kuna outcry Kitui County kwamba ubakaji, defilement imezidi. DPP waangalie kwamba wale wahusika, wale watoto wamekuwa defiled, wamepata haki yao.
Shika.
Kiswahili ki thina onethwa kina Kikamba.
Ii Kikamba nundu niwe
Kina thina kenena kikapu uopete kitambaa.
Kama
Evethia mwana.
Aelesya Kiswahili tuka onake elesya Kiswahili tiwo. Alafu.
Kai how many years?
9 years. Kaita kama.
Na hii mwana kwanza yunuo ukona kindu.
Sisi tutaogopa kwa sababu anatembea hata huko kwa kichaka na analisha. Sasa tunaona kama tukikutana na yeye huko anaweza tufanyia mabaya.